Mambo vipi, nakuaje kama kawa? Chris Favors hapa, hii ni SNS. So leo tupo Kigamboni, tumekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa ofisi ya MaggyBushiri. Huyu ni msanii, umeshamuona hapa SNS mara kadhaa. Ni wa mtu wa Marekani lakini amekuja Tanzania kwa sababu ana asili ya hapa, amefungua ofisi yake nyingine hapa na ni kwa ajili ya mavazi. So leo tutazungumza kuhusiana na kikubwa ambacho amekifanya, lakini pia kumchukua Paula kama balozi na mengine. Kwanza hongereni, you guys mmependeza sana.
Asante.
Mzima?
Mzima.
Maggy, how are you?
I'm good. How are you?
Mimi niko sawa kabisa. Hongera sana kwa siku yako kubwa ya leo.
Asante.
Nataka kujua ulikuwa nervous kiasi gani kuandaa kitu kikubwa kama hiki, especially kwenye special day kama hii?
Imetumia kiasi gani?
No, ulikuwa nervous kiasi gani?
I don't know. Anyway, I mean, Paula anajua kisa alifungua naye ya kwake, yaani unapenda unapanga everything to be good and things, lakini kisha finish unapumua. Yeah.
Paula, mlijuana vipi na Maggy before kuingia kwenye masuala ya partnership kama biashara, kama balozi na nini?
Na nilimjua kupitia Hamza, partner wake ya.
Okay. Mara ya kwanza na kuapproach kuhusiana na kuwa ambassador wa mavazi yake, ilikuwaje kwako?
Nilifurahi kwa sababu niliangalia pia akaunti yao ya Instagram wanaofanya kazi huko Marekani, nikapenda, nikafurahi.
Okay.
Yeah.
Najua kwenye peji yako watu wakipita wanaona unapendeza sana, unavaa vizuri sana na nini. Fashion imekuwa na tafsiri gani kwenye maisha yako?
Sana.
Fashion ina maana gani kwenye maisha yako? Like inakuumiza kichwa kiasi gani kujua kwamba leo navaa nini, leo napendezaje?
Inaniumiza sana kichwa, yani kwa sababu naweza nikafikiria yani nitavaa labda kwenye events, nilikuwa nawaza sana like since last week nawaza nitavaa nini yani hivyo.
Yeah. But finally umependeza Maggy pia na nini?
Na afu nathamini sana yani muonekano wangu, yani watu wataniona nimependezaje hivyo kuliko chochote.
Okay. Maggy, baada ya Paula kukubali kuwa balozi wa kampuni yako, brand yako and everything, nataka kuelewa ulikuwa una picture nini, ulitarajia ni ama nini ambacho unakitarajia kutoka kwa balozi wako?
Kwa Paula, the way she do her photos, gisi anavaa and things, ndio kitu ambacho kilinivutia sana kwake. When she wear, yani, it'd be like, damn, I want that clothes, yeah. And then she's beautiful. Yani ni mzuri tena, si unaona? She's very, very beautiful. So, yeah.
Okay. And mkataba huu, I mean, ubalozi ambao mmeingia sasa, I mean, umemfanya mko balozi wako, lakini pia partnership ambayo imetokea between you girls. What do you have to say kwa girls wengine ambao wanawatazama leo, nyinyi watoto wa kike mmeungana na mnafanya kitu kikubwa kama hiki?
Yeah. I think kwanza ni inspiration kubwa sana. Unatukuta sisi wote bado ni watoto wadogo, you know what I mean? Lakini jinsi yeye amejitahidi, she opened her shop, yani nampa pongera. That's a big deal. Yani ongera. Na utazidi itafanyika. Mimi peke yangu nilifika pale kwenye shop yake, yani so nice, ameifanya kuwa vizuri, ana nguo nzuri and things, and yani imenipa na mimi tena pia inspiration hivi, like you know how amekubali tufanye pamoja, tujiunge kwa pamoja, yani ni kama empowerment something ya wanawake and things like that. And I hope watu wengine wanaweza kaona, wajifunze kupitia yeye, wajifunze kupitia mimi, wajifunze kupitia sisi, kwa sababu it's an inspiration, ni inspiration kweli, yeah, it's a big inspiration.
Paula, una experience ya muda mfupi sana kwenye hii biashara, una duka. By the way, shout out to you kwa kuja na hiyo idea ya kuuza nguo na nini. Nataka nisikie kutoka kwako. Kwa nini ulikuja na wazo la nguo? Ni kwa sababu mastaa wengi wanafanya ama kipi ambacho kilikuvutia? Mbali na kuwa unapenda fashion, kufanya biashara, kipi ambacho kilikumotivate?
Nilikuwa nahisi biashara ya nguo inalipa.
Na so far unaionaje?
Inalipa.
Okay.
Yani I'm enjoying.
Okay. Duka lako lina muda gani sasa hivi?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Yeah.
But so far so good.
Yeah, very good.
Okay. Najua mtoto wa mama, tunaona posti zako na Kajala na nini. Like muda kama huu usiku ukiwa umetoka umekuja kwenye mambo ya kazi kama hivi, simu zinaita sana za mamako kujua like what's going on, uko wapi na nini?
Yeah, ananipigia sana. Kila muda.
Okay. Maggy, ulipata go ahead ya Kajala wakati unamapproach Paula ama mlimalizana wenyewe?
So, of course lazima tumuulize mama, na tunamshukuru sana mama kwa kutupa sapoti mpaka tumefika hapa. Ina maana mama alikuwa mchango mkubwa sana, so tunamshukuru. Thank you. Thank you, thank you so much from the bottom of my heart. Thank you.
Nyinyi kama watoto wa kike, nataka nianze kwako Maggy. Mzungumzie mama yako kwa kiasi kidogo, ana maana gani kwenye maisha yako?
Mamangu ana maana kubwa sana, maana yeye ndo babangu, mamangu, yani ana play role zote kwenye maisha yangu.
Naona nakusupport sana.
Pili.
Ni?
Mungu wangu wa pili.
Okay.
Yeah.
Naona nakusupport sana kwenye mambo yako pia na nini. Like deals kama hizi, hujapata deals nyingi sana, sana tangu umeingia kwenye ulimwengu maarufu na nini. Ni mtu ambaye anabariki sana vitu kama hivi kutokea kwako?
Yeah, na siwezi kufanya kitu chochote mpaka nimshirikishe. Hata watu wakinifuata nitawaambia hao wanataka kufanya kazi na mimi hivyo. Wataniambia au usifanye nao au fanya nao hivyo.
Okay.
Yeah.
Walivyompelekea issue ya Maggy's kwa mara ya kwanza alisemaje?
Alikubali. Yeah, nikamwonyesha na akaunti ya Maggy hivyo.
Alitaka kuprove afanye research kwanza ni nani huyo.
Yeah. Akakubali kwa moyo wote.
Okay. Unafikiri ni watu wa namna gani ambao mamako hawezi kukuruhusu ufanye nao kazi?
Siwezi kusema. I can say.
Okay. Maggy, watu wameona leo umezindua kitu kikubwa sana na nini, lakini kuna wengine wako Tanzania, wengine wako nje. Tumia fursa hii kuambia wanapataje mavazi and everything.
MagZi Fashion inapatikana kwa watu ambao wapo United States, yani city nyingine ambao waweza wakafika hapa ofisini Tanzania, ofisini kwetu wanaweza kupata MagZi Fashion kupitia website www.magzifashion.com. Yani kule unaigiza vitu unatuma nanili yako hivyo. Au hata pia kwenye DM wa Tanzania tuna Instagram ya TZ na kuna pia Instagram ambao ni MagZi Fashion ya official ya nanili United States, so zote zote zinafanya kazi. Yeah, wanaweza wakatuma DM pia kwenye Instagram. Yeah.
Paula, kwa umaarufu wako na watu wanavyokuona wanaopendeza, wanaweza kadhani nguo dukani kwako ni bei ghali sana. Hebu waambie watu kitu kuhusiana na product zako, mavazi yako.
Nguo zangu sio bei, zinaanzia kuanzia 20,000. Yeah.
Una mpaka 20,000?
Yeah, zipo mpaka laki na hivyo, zinategemea.
Kwa mfano hiyo Lova ni shilingi ngapi?
85,000.
85,000. Which is affordable, right?
Yeah, very affordable. Kwa sababu yani it's nice, hata material yake ni nzuri.
Yeah. Nguo ya bei ghali kabisa dukani kwako ni ya shilingi ngapi?
150,000.
Hiyo ndo most expensive.
Yeah.
Okay. Sawa. Nataka wakati tunaenda kumaliza, nitakupatia mic Paula, lakini pia Maggy's. Paula, nataka useme chochote kuhusu Maggy's kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, wakaribishe dukani pia kuja kununua, waambie wanapataje and everything. Tunajua sasa hivi tutakuona ukiposti sana mavazi ya Maggy na vitu kama hivyo. Tumia fursa hii.
Nawakaribisha sana MagZi Fashion Line, mje msupport dada yangu kwenye biashara yake aliyofungua hapa Tanzania. Nguo zake sio bei, lakini ni nzuri sana and classic. Pia nakaribisha dukani kwangu Paula Closet, tunapatikana Mwenge Lufungira. Tuko wazi kila siku kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Yeah.
Oh. Nashukuru sana. Thank you so much to all my Tanzanian people. And napenda kutoa shukurani kwa Paula, kwa mamake Paula. Thank you so much kwa kutuunga mkono mpaka tumefikia hapa. Na tena napenda pia kutoa shukurani kwa Hamza, mlimuona pale. And thanks, tumefanya vitu vizuri sana. And yeah, muendelee kutusupport na msisahau mavazi yote ambayo mliona hapa inapatikana kwenye duka yake Paula's Closet. So continue supporting her guys. Hapa Tanzania mumsupport, ana duka nzuri, so tunawashukuru wote. Thank you.